Mbunge wa zamani wa Kisesa mkoa wa Simiyu Luhaga Mpina ni mwanachama halali wa chama cha ACT Wazalendo na tayari ameshakabidhiwa fomu ya kugombea urais wa chama hicho. Taarifa za uhakika ndani ya ACT Wazalendo zinasema mwanasiasa huyo tayari amekabidhiwa kadi ya chama hicho cha upinzani na fomu ya urais jana Jumatatu Agosti 4, 2025. Hatua hiyo ni ukurasa mpya wa kisiasa baada ya CCM kulikata jina lake kati ya watiania wa ubunge wa Kisesa kwenye mchakato wa ndani kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2029 mwaka huu. Taarifa za kujiunga na ACT Wazalendo zinakuja wakati chama hicho leo Agosti 5 mwaka 2025 kinafanya vikao vya kamati ya uongozi, kamati kuu na halmashauri kuu kuelekea mkutano mkuu unaotarajiwa kufanyika kesho Agosti 6. Picha mbalimbali zimemuonesha Mpina akiwa na kiongozi wa ACT Wazalendo Dorothy Semu akimsajili kwa njia ya kidigitali. Katika picha hizo kiongozi mstaafu wa chama hicho Zitto Kabwe alikuwapo. Wote watatu walionekana kwenye tabasamu. Kwa mujibu wa chanzo hicho, huenda kada huyo mpya akatambulishwa katika kamati kuu au halmashauri kuu leo kabla ya mkutano mkuu kesho. Kikao cha kamati kuu ya chama hicho kimeanza mchana huu kikiwa kimechelewa kutokana na mvutano uliokuwepo kati ya aliyepangwa awali kuwa mgombea wa urais wa ACT Wazalendo ambaye pia ni kiongozi wa chama hicho Dorothy Semu na viongozi wengine. Chanzo hicho kinaeleza Dorothy alikuwa anashawishiwa kuachia urais kwa Mpina au awe tayari kusimama naye ndani ya chama hicho, jambo ambalo halijafahamika limeamuliwaje. Bado alikuwa anashawishiwa akubali, lakini amekataa kuachia urais na anasema waende kwenye kura za maoni, lakini bila ushindani wa Mpina. Anasema akiwekewa Mpina kama mpinzani wake kwenye kura za maoni atajiuzulu nafasi zote za uongozi ndani ya chama, kimeeleza chanzo hicho. Chanzo kingine kutoka miongoni mwa viongozi wa kitaifa wa chama hicho kimesema wajumbe wengi wameonekana kuvutiwa na Mpina awe mgombea urais wa chama hicho, wakimwona turufu kwa upinzani. Kutokana na hali hiyo, chanzo hicho kimesema kikao cha kamati kuu kinaendelea kuchelewa, lakini muafaka utapatikana kwa sababu kinachoangaliwa ni maslahi ya chama, sio mtu binafsi. Chama hicho kimekwenda mbali na kueleza wanaamini nyuma ya msimamo wa Dorothy wapo vigogo kutoka ndani na nje ya chama hicho wanaosimama naye. Hivi sasa wajumbe wapo wa kamati kuu na halmashauri kuu wapo nje wakisubiri kikao cha uongozi kimalizike ili waingie kwenye majukumu mengine. Nje ya ofisi za ACT, wajumbe na makada wako katika makundi wakijadiliana, baadhi wakisema bora Semu aachie nafasi ya urais ili Mpina agombee, huku wengine wakisema waachwe wote waingie kwenye mchakato ili mkutano mkuu wa kesho uamue. Hata hivyo, mwingine amesikika akisema tunafanya haya ili kuweka mambo sawa, hatutaki Semu aingie kwenye mchakato wa kura ili apate aibu mbele ya mkutano mkuu, amesema. Na hii ni Cawabe Media.